Rwanda Kigali walikuwa wakiadhimisha Kwibuka 31. Kwibuka ni mradi ambao mara nyingi huwa wanakuwepo pale kwa ajili ya kueleza maendeleo ya nchi, adha walioipitia ya genocide, lakini pia kutoa mwongozo wa nchi, maendeleo ya nchi, lakini pia hata mikataba mbalimbali ya nchi. Katika tukio la Kwibuka kulitolewa na hotuba mbalimbali pale. Kagame aliongelea kuhusu vikwazo ambavyo nchi ya Rwanda inawekewa, na katika vikwazo vile ambavyo nchi ya Rwanda inawekewa, yeye akawa bado anawalaumu sana wazungu na kusema kwamba kama vile wanamuona yeye ni mbaya, wakati huo wao wenyewe wazungu ndio wabaya, mpaka akafika mahala kuwaita kwamba let them to go the hell, kwamba acha waende motoni. Wazungu kwa ubaya wao ni wakwenda motoni. Jambo lingine ambalo aliongea ni kuhusu kuambia Wanyarwanda kwamba wao ni Wanyarwanda na watabaki kuwa Wanyarwanda. Lazima wajitetee wenyewe, lazima wajisimamie wenyewe ili kutetea nchi yao na taifa lao. Hakuna mtu atakayekuja kuwatetea wala kuwasimamia Wanyarwanda. Lazima wasimame, wainuke na wajisimamie. Hilo jambo liko safi na lazima kiongozi yote ambie raia wake neno hilo. Kila taifa huwa linajitetea wenyewe. Kwa nini anasema jambo hilo Mheshimiwa Paul Kagame? Ni rais ambaye binafsi huwa ninampenda kwa mfumo wa siasa yake ambayo iko strong. Alisema hivyo kwa maana yeye anajua situation, hali ambayo nchi ya Rwanda inapitia kwa sasa, na lakini pia anaona hata hapo mbele ni kitu gani kinachoweza kutokea kwa sasa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kuwaweka ozage, ni maneno ya kuwa alert, maneno ya kuandaa Wanyarwanda au taifa la Rwanda kisaikolojia kwamba wanahitaji kuwa makini, lakini pia wanahitaji kuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea kwa taifa, wasimame. Kwa nini amesema hivyo? Pia tukichukulia mfano wa taifa la Kongo, taifa la Kongo, Wakongomani hawakusimama, raia ya Kongo haikusimama juu ya kujidefend na hizi aggression ambazo zinaonekana. Taifa ilisimama kwa uchache sana, lakini ni vijana wachache au tuseme wazalendo ndio ambao walijirevolt. Ila ukiangalia demography, manake idadi na makuzi ya watu ndani ya Kongo na namna na revolt ambazo zimefanyika kwa ajili ya kupinga aggression ambayo inapata Kongo, utaona kama wakongomani hawakusimama. Rais wa Burundi alitoa hotuba akawa anaandaa na raia yake kwamba wao hawawezi kufa kinyama, hawawezi kufa kama mbuzi, hawawezi kufa kimya kimya kama ambavyo wakongomani wanakufa. Kwa hiyo wao kama Warundi watasimama kwa lolote itakalowapata, watasimama, watajitetea na watapigana. Rais wa Burundi alisema hivi. Ila niseme hivi, katika mataifa haya matatu, Burundi, Rwanda na Kongo, Rwanda raia, hata kama mzee wa habari mbichi ninapoongea na ninyi, nikiongea mambo ya ukweli, wakati mwingine mnaona kama vile mimi ninawakanda, ila niseme ukweli, raia ya Kongo haijapata hasira, ila inapata maumivu, lakini hasira hapana. Hivi vitu viko tofauti katika siasa. Mtu anaweza kuwa na maumivu lakini asiwe na hasira, na mtu mwingine anaweza akawe na hasira hata kama maumivu hana, ama akawa na vyote, akawa na maumivu akawa pia na hasira, manake pain et colère. Kwa hiyo raia wa Kongo, hasa maeneo ambayo yamevamiwa, hasa maeneo ambayo hata hajavamiwa, wana maumivu lakini hawana hasira, manake yale maumivu. Sasa hasira ndiwe inamtuma mtu kwenda kureagir ili kujitoa na maumivu ulionayo. Ukienda Goma watu wanapiga kelele, mje kutukomboa wazalendo, mtakuja lini? Bukavu mje kutukomboa. Manake ni maumivu tu, lakini hawana hasira. Siku wakipata hasira watajikomboa kwa mawe, siku wakipata hasira watajikomboa kwa fimbo, ila bado wanayo maumivu tu. Sasa hilo ndilo naweza kuliongea. Kwa hiyo hawa viongozi wanaandaa watu wao, wanaweka hasira ndani ya watu wao, wanawaandaa kisaikolojia kuingiza hasira ndani yao, sio kukubali maumivu. Kama kuna mtu ananielewa hapa sijui. Sasa na hii ndiyo siasa ambayo viongozi wanaoandaa watu wao kupigana huwa wanaweka hasira, sio kuweka maumivu. Yes. Kwa hiyo niseme tena kwa mara nyingine, kiuchumi Rwanda inapitia wakati ngumu, ila kiusalama kwa maana ya taifa ya Rwanda, kiusalama bado, kiusalama Rwanda iko sawa. Kisiasa Rwanda haiko sawa, kwa maana siasa yake Inaenda kubana, kwa maana siasa huwa inaenda pamoja na diplomasia, mahusiano na nchi zingine. Siasa na mahusiano na nchi zingine vinakwenda pamoja. Sasa kama mahusiano na nchi zingine akisha zorota, kwa na siasa nayo pia lazima izorote. Nije moja kwa moja nikwambie kuhusu namna ambavyo Burundi ilivyotajwa katika ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi ambaye yuko Uvira. Yako mambo mengi ambayo yalisemwa mle, lakini mimi niongelee mawili ambayo mimi nimeamplify, nimeongezea sauti, kwa maana haya ni mambo ya kuangaliwa vizuri. Jambo la kwanza, toka wazalendo wameanza kupigana, unaweza kushangaa waziri wa defense anasema sasa tutaanza kuwasaidia wazalendo angalau hata chakula hata maji. Sasa tutaanza kuwasaidia wazalendo angalau hata chakula hata maji hata dawa, tutaanza kuwasaidia. Hii sio lugha hii ya kuongea, pamoja na kwamba imeongelewa. Hata Daudi wakati anakwenda kuangalia ndugu zake walioko kule kwenye mashamba kulisha kondoo, Josefu kabla hajauzwa alienda na mkoba akawapelekea na chakula na nini. Anajua ninaenda kuangalia ndugu zangu wanalisha huko porini. Ni kweli amekuja na pesa, amewachia pesa, lakini kuna vitu ambavyo unajua ninaenda vitani na hali yote ya vita unayo, sio wakati wa kusema tutaanza kuwapa. Alitakiwa aje na maroli na mafuso kwanza, alafu ndo atasema kama hivi ambavyo nimeshusha hapa kutoka Burundi, sasa hivi ndivyo tutaendelea aseme sasa tutaendelea kufanya hivi. Hata kama ameleta pesa na tumeziona zimehesabiwa, mkuu wa mkoa anazo mkononi, ndiyo, lakini unapokuja kuona wazalendo, manake pale Uvira ni front. Kama mtu anatoka Kinshasa unakuja teritwari ya Uvira, hauwezi kusema naenda Uvira, unasema naenda ku front de bataille. Uvira ni front de bataille, kwa maana ndipo ambapo pamekuwa mavita. Teritwari ya Uvira manake hivi alikuja ku front. Hauwezi kuja ku front mikono mitupu, watu wanalia risasi, watu wanalia dawa, watu wanalia kila kitu. Alitakiwa aje na magari matatu ya wazalendo, haya circulation ya hapa, aje na maroli kadhaa ya chakula. Hii ndo inaitwa avantire. Kuna watu walimpigia makofi na wengine wanampongeza, na mimi ninampongeza kwa kuja, lakini mimi mzee wa Habari Mbichi, kuona kwangu ujio wake na akte, matendo yaliyoambatana na kuja kwake ni madogo ukilinganisha na hali ya hewa au hali iliyopo. Ndio zile za Chiwewe, unazunguka maafro mabatayo, unazunguka huko na huko, kelele lingala nyingi, tuone vitu, matendo hamna. Mimi mzee wa Habari Mbichi nisema hivi, kiongozi yoyote akifanya jambo jema nitalipongeza, likiwa sio zuri nitaliweka sawa, watu waelewe. Hilo amesema wataanza kufanya hivyo, kuwasaidia wazalendo, wataanza. Kwa hiyo maana yake ile lugha kwamba wazalendo hawapati msaada wote serikalini, ile lugha ni ya ukweli. Hilo moja liliongelewa pale, alisema wataanza. Sasa sisi macho tuanza kweli ama hawataanza. Lakini pia kuna jambo la pili ambalo limetoka kwa wazalendo wakaliongea, na hili limeprintiwa sana, hata vyombo vya habari vinavyotumiwa na M23 vimechukua ili hii clip inayotaka kuongelea na kuipublish sana na kuiweka kama kichwa cha habari. Wengine wanasema kwamba mapambano kati ya M23, mapambano kati ya wazalendo na serikali ya Burundi. Vyombo vingine vimeandika hivyo. Vingine vimeandika kwamba kuvutana kwa jeshi la Burundi na wazalendo. Wengine wanasema jeshi la Burundi la bloquer wazalendo. Kwa hiyo conflict, wengine wanasema conflict kati ya jeshi la Burundi na wazalendo. Yaani ndo media zinazotawaliwa na M23 ama zilizo kwenye eneo ambalo M23 imetawala, maanake ndo wamekachukua hako. Ngoja, waliongea nini wazalendo? Msemaji wa wazalendo aliyesoma risala ya wazalendo alisema hivi: ministre, utuambie kwa nini jeshi la Burundi linatuzuia sisi wazalendo kila tunapotaka kwenda kupigana, kwa maana tunajua adui yuko Nyangezi, adui yuko huko Bukavu. Kila tunapotaka twende kupigana sisi, jeshi la Burundi linatuzuia tusiende kupigana. Kuna tatizo gani? Kwa nini jeshi la Burundi linatuzuia? Waziri akaulizwa hilo swali. Sasa kwa mtu ambaye ana akili lazima uelewe kwamba wazalendo walichokitumia ni hekima kuliko waseme kwa nini waziri jeshi lako linatuzuia. Hekima wakatumia, kwa nini jeshi la Burundi linatuzuia? Sasa ndilo swali ambalo unajiuliza, kama jeshi la Burundi ndilo linalowazuia, swali hilo hilo waje kuuliza waziri wa ulinzi wa Kongo. Hii ina maana kwamba jeshi la Burundi linawazuia wasipigane.
Lakini wakati jeshi la Burundi linaulizwa kwa nini mnatuzuia tusipigane, manake jeshi la Burundi linawaambia majibu kwamba ndivyo tulivyoambiwa na serikali yenu, tuwakataze msipigane. Na ndiyo sababu ya swali hilo kuulizwa waziri wa ulinzi wa Kongo, kwa nini jeshi la Burundi linatuzuia? Kwa maana unajua sababu ya jeshi la Burundi kutuzuia. Sasa hii ndio maana ya kuwa mzee wa habari mbichi. Hii ndio maana ya kufanyeje, ya kufanya analysis, uchambuzi wa mambo. Hii ndio maana yake. Na hili ni jambo ambalo nililiongea baada tu ya wazalendo kujenga ukuta wa Yeriko kule Plaine de Ruzizi. Zilipopita wiki mbili, naomba nikukumbushe, nilisema hivi: mzee Amuri William Yakutumba na vikosi vingine vyote vinavyokwenda pale Plaine de Ruzizi havitatoka pale. Hili niliongea, watu wakasema mimi ni M23, ninatumiwa na M23. Nilisema havitatoka pale, nikatoa sababu mbili kwa nini vile vikosi havitatoka pale. Nilisema sababu mbili. Sababu ya kwanza, nilisema vikosi vile havitatoka pale kwa sababu ya vile walivyokubali kuchangamana na FARDC, kupigana pamoja na FARDC, wakati FARDC ndiyo M23, FARDC ya Nord Kivu, Sud Kivu ndiyo M23, na wakakubali kutembelea commandement militaire ya FARDC. Hilo moja hilo, hakuna siku FARDC tuambia twende kushambulia. Kwa hiyo pale wameganda. Sababu ya kwanza. Nikasema sababu ya pili, kwa nini hawatatoka pale? Baada ya serikali ya Kongo kushindwa kumaintenir ama kutake care, kwa maana kwamba kuwatunza, kuwabeba, kuwaprendre en charge wazalendo walioko pale, wamechangamana na jeshi la Burundi. Tukasema hivi, kumesikika kwamba kuna msaada unaotoka serikali ya Burundi kusaidia walioko Plaine de Ruzizi, kwa maana na majeshi ya Burundi yako pale. Okay, kwa maana hiyo kama Burundi ndiyo itakayo wa maintainir wazalendo pale, jeshi la Burundi lenyewe halitaruhusu pia wazalendo watoke pale waende kupigana. Kwa sababu gani? Watapigana mpaka mwisho wapi? Kama jeshi la Burundi linasema ndio twende kuwapiga pale Nyangezi tuwatoe, ndio tukamate Bukavu. Okay, kwa sasa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe na serikali ya Kongo. Sasa Burundi hawezi kuchukua nafasi ya serikali ya Kongo aanze kuifanya yeye bila mkataba kusainiwa kwamba bwana wewe Burundi sasa nikombolee Bukavu ama Nord Kivu na Sud Kivu kwa mkataba huu huu, nitakulipa hivi, tutalipana hivi. Huo mkataba haujakuwepo wa Burundi na Kongo kumkombolea maeneo yaliyokamatwa. Kwa hiyo Burundi sasa hawezi kwenda kukomboa. Sasa kwa hiyo Burundi atatumia sasa wazalendo kwa faida zake kukaa pale ili kuproteje mpaka wake wa Katumba usivamiwe, kwa maana hivi ni vita ambavyo viko open, viko wazi kwamba RDF M23 baada ya kukamata Sud Kivu, Nord Kivu watakwenda kushambulia Burundi. Kwa hiyo Burundi naye pia akatumia technique, ngoja niweke hapa hii beria nitumie hata wazalendo kunisaidia kulinda hii mipaka yangu ya. Kwa maana hiyo sasa hawawezi kutoka hapo, wanabanwa kote kote, wangeenda kama wako peke yao. Nikasema hivyo. Leo ndio wanakubali. Mzee wa habari mbichi, kumbe wewe sasa ndio unavijua vya kuchambua. Ndio nimeanza kuona message za watu wanaanza kuniandikia, nakumbuka mzee wa habari mbichi ulisemaga hawatatoka pale, kumbe mwezi umepita. Sasa baada ya hiyo clip kusambaa ndo watu wakarudi. Ngoja nikwambie kitu. Serikali ya Kongo, Fatshi Béton Concasseur ana 85% ya kuulizwa juu ya Nord Kivu na Sud Kivu kubaki mikononi mwa waasi. Ni kitu anachokijua. Sina woga kusema hivi kwa maana ninajua pouvoir ya presida kwa arme yake, ninajua sauti ya rais kwa jeshi lake. Sasa anachokifanya Tshisekedi ni cha kitoto, kwa maana ya kwamba anajua kinachoendelea na yeye anaruhusu kiendelee hivyo hivyo, kama ndo diplomasia yake. Yes, Tshisekedi anajua vizuri mzee Amuri William Yakutumba, hata kama hawajakaa naye chini wakapana mkono, lakini kwa vita, kwa ukuta wa Yeriko ulioko pale, anajua vizuri kinachoendelea, anajua mzee Amuri William Yakutumba na ukali wake, anajua kinachomzuia huyu Tshisekedi huyu kwenda Bujumbura pale, kama kule Uvira hakuna usalama. Tshisekedi wakati wa kampeni alikuja akaingia Bujumbura, Bujumbura akaja Uvira, akaja Makobola, hivyo akarudi kwa njia hiyo. Kama Tshisekedi angekuwa na susi ya kukomboa maeneo hayo na hivi vita kupigana, si ametuma minister aje kuonana, alituma tuma delegation twa Twa uongo tunajichanganya. Bitakwira anajichanganya, suis délégué par le président de la République. Tu madélégation twa uongo twa uongo mpaka ministre anafika. Kuna wakati mtu akipata hasira, ndio maana nilisema utofauti kati ya hasira na maumivu. Kama Tshisekedi hivi vita vina maana yake anasikia tu maumivu, lakini hajawa na hasira. Angetoka Kinshasa anafika Burundi pale, anasema Amuri Yakutumba njoo hapa, FARDC nani yuko hapo, njoo hapa, kuna nini? 1 2 3. Njia iko wazi, ravitaillement, njia ravitaillement za aina zote, njia iko wazi, ravitaillement za kila aina pale Plaine de Ruzizi, njia iko wazi. Kinachozuia ni nini? Anajua anachokifanya. Sasa FARDC wanaendelea kujiimarisha. Viko vikosi vingi sana vya FARDC ambavyo vinaripotiwa kuingia Kisangani, kuwepo Kisangani ambako vita havijafika, ambako hatujui Kisangani wanaingia kuzuia sijui nini au kupigana na nani sijui, adui yuko huku, wanaenda kumsubiri Kisangani, Kisangani isianguke, vinaingia vikosi Kisangani adui. Yani ni kama jeshi la Kongo wanacheza jeu defensif, tusipigwe goli, lakini hawana tumaini la kufunga goli. Kwa hiyo tuzuie tusipigwe goli. Havikwagi hivyo vitu. Wazalendo walioko Plaine de Ruzizi tumeongea nao mara nyingi, wameonyesha nia yao ya kupigana sana, lakini commandement militaire imewabana kwa na wao kushindwa waendelee au warudi. Kwa hiyo kama unasikia tunasema kwamba tumesikia mzee Amuri William Yakutumba anatoka Plaine de Ruzizi, hii habari ikoje? Hivi ninavyoongea na wewe, mzee William Yakutumba yuko Plaine de Ruzizi, yuko kule kule, hajatoka. Hivi leo tarehe 8 yuko kule, hajatoka, yuko kule. Kama atatoka tutawaambia, na kitakachomfanya atoke kama atatoka. Sasa niseme hata kabla hajahutubia, akitoka na akija kuongea kwenye radio, hichi ndicho atakachokiongea yeye. Kama atatoka mzee William Yakutumba kule Uvira, atakachokiongea ni kwamba ametoka ili kuheshimu, yeye ni mtu ambaye anatumika na jeshi la Kongo, yeye ni reservist, kwa hiyo anatumika na jeshi la Kongo kwa kukopera na jeshi la Kongo, kwa hiyo wanapambana wote kwa pamoja na jeshi ni mipango, ndivyo atakachosema. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo na jeshi, kwa kusikia sauti ya jeshi nitoke pale, na sisi ni wanajeshi, ndio maana nimetoka. Ataongea hivi. Lakini atakapoongea kizalendo, akisema aongee kizalendo, ataongea hivi: nimeona, na hili ndilo litakuwa sasa ndani mwake, nimeona nipigane kama mimi nitetelee raia, kwa maana ukiungana na mtu ambaye apigane hawezi kupigana. Kwa hiyo ndo atafika pale niliposema kwamba ameingia kwenye mtego, kwenda kwake pale kukaa na jeshi la Burundi, kukaa na FARDC, manake ni kama panya aliona mahindi ya kutafuna akaingia, kumbe yako ndani ya mtego. Kuingia unaweza, lakini kutoka shida. Ndicho atakachokiongea kama atatoka pale, na ndio hali anayoipitia leo. Kama alipigana na mkuki, akapigana na mshale, akapigana na panga, leo ana aka ya chargeur 325, ameingia kwenye mtego. Hilo ndilo linaloweza kuliongea katika eneo hilo kwa hali ya haraka haraka sana.